Tunasoma katika kitabu cha Samueli wa pili mlango wa 24 na ningependa tukaweze kuanza mstari wa 18. Siku hiyo Gadi akamwendea Daudi akamwambia, "Haya, kwea wewe ukamwinulie Bwana madhabahu penye kiwanja cha Arauna Myebusi." Basi Daudi akakwea sawasawa na neno la Gadi kama Bwana alivyomwamuru. Huyo Arauna akatazama akamwona mfalme na watumishi wake wakimjia. Arauna akatoka akasujudu mbele ya mfalme kifulifuli hata nchi. Arauna akasema, "Bwana wangu mfalme amemjia mtumwa wake kwa kusudi gani?" Naye Daudi akasema, makusudi niinue kwako kiwanja, ninunue. Acha nirudie. Arauna akasema, "Bwana wangu mfalme amenijia mtumwa wake kwa kusudi gani?" Naye Daudi akasema, makusudi ninunue kwako kiwanja hiki ili nimjengee Bwana madhabahu, ili kwamba tauni ipate kuzuiliwa katika watu. 22. Arauna akamwambia Daudi, "Bwana wangu mfalme na akitwae akatolee yaliyo mema machoni pake. Tazama ng'ombe hawa kwa sadaka ya kuteketezwa, tena vyombo vya kupuria na vyombo vya ng'ombe viko kwa kuni. Vitu hivi vyote, e mfalme, mimi Arauna nakupa wewe mfalme." Kisha Arauna akamwambia mfalme, "Bwana Mungu wako na akukubali." Arauna anampa mfalme Daudi vyombo vya kumtolea Bwana sadaka. Lakini kuna maneno hapa Daudi mfalme aliyoyasema katika mstari wa 24, na ujumbe wetu wa siku ya leo unatoka hapa katika mstari huu wa 24. Lakini mfalme akamwambia Arauna, "La sivyo, lakini kweli nitavinunua kwako kwa thamani yake, wala sitamtolea Bwana Mungu wangu sadaka ya kuteketezwa nisiyoigharimia." Hivyo Daudi akamuinua akaki sorry. Hivyo Daudi akakinunua hicho kiwanja cha kupuria na wale ng'ombe kwa shekeli 50 za fedha. Naye Daudi akamjengea Bwana madhabahu huko, akamtoa sadaka ya kuteketezwa na sadaka za amani. Basi Bwana aliiridhia nchi na tauni zikatulia katika Israeli. Jina la Bwana lipewe sifa. Siku hii ya leo, mpenzi mtazamaji na mpendwa, popote pale ulipo, nataka tukaweze kuliongea neno la Bwana kuhusu ya kwamba, ama ujumbe wetu wa siku ya leo unasema ya kwamba sitomtolea Mungu wangu sadaka isiyo ni gharimu. Ni ujumbe mzito kidogo huu. Sitompa Mungu sadaka isiyo ni gharimu, kwa sababu wakati mwingi tunampa Mungu sadaka zisizo tugharimu. Na tukiangalia hapa tunamuona hapa kuna mtu ambaye anaitwa Arauna na kuna mfalme Daudi. Na wakati huu na kipindi hiki ni wakati ni pale Bwana alipokuwa amepiga Israeli na tauni, na neno la Bwana linasema ya kwamba aliwapiga tangu asubuhi mpaka masaa yale yaliyokuwa yamewekwa, wakafa watu 70,000 siku hiyo. Na Biblia inasema ya kwamba basi Bwana akamtuma Gadi. Gadi alikuwa ni nabii wakati ule, na Bwana akamtuma Gadi kwa Daudi kwa sababu Daudi alifanya jambo la upumbavu pale Bwana hasira ya Bwana iliposhuka juu ya Israeli, na akamtia Daudi nia juu yao awahesabu. Na jambo lile Daudi alilolifanya likawa ni jambo la upumbavu, na mahali pale Bwana akakasirika, ni kwa sababu ya jambo lile. Na kwa hiyo Mungu wa Israeli akamtuma Nabii Gadi kwa mtumishi wake ama mfalme Daudi. Na Gadi alipofika pale akamwambia mambo ni matatu. Nimesikia juzi mnasema mambo ni matatu. Hata Biblia imenakili hayo mambo matatu. Mambo ni matatu, wacha ya siasa. Mambo ni matatu. Bwana akamwambia Nabii Gadi akamwambia Daudi, akamwambia kwamba basi Gadi akamwendea Daudi akamwambia, akamwendea Daudi akamweleza, akamwambia basi wacha turudi hapa nyuma kidogo. Turudi wapi? Wacha turudi 10 ndio tukaweze kuelewa. Ndipo moyo wake Daudi ukamchoma baada ya kuwahesabu hao watu. Naye Daudi akamwambia Bwana, nimekosa sana kwa haya niliyoyafanya. Lakini sasa e Bwana, nakusihi uniondolee mbali uovu na uovu wa mtumishi wako, kwani nimefanya upumbavu kabisa. Na Daudi alipoondoka asubuhi, neno la Bwana likamjia nabii Gadi muonaji wake Daudi kusema, nenda ukanene na Daudi Bwana, ukanene na Daudi. Bwana asema hivi, nimekuwekea mambo matatu, katika haya uchague moja, nikuletee hilo. Katika haya mambo matatu Bwana akamwambia Gadi amwambie Daudi achague moja ya mambo hayo. Basi Gadi 13, basi Gadi akamwendea Daudi akamweleza akamwambia, basi miaka 7 ya njaa ikujie katika nchi yako. Hiyo ni ya kwanza. Au ya pili, au miezi 3 ukimbie mbele ya adui zako. Hiyo ni ya pili, huku wakikufuatia. Au siku 3 iwe tauni katika nchi yako. Fanya shauri sasa, ufikiri ni jawabu gani nimrudishie yeye aliyenituma. Naye Daudi akamwambia Gadi, nimeingia katika mashaka sana. Basi sasa na tuanguke katika mikono ya Bwana, kwa kuwa rehema zake ni nyingi, wala nisianguke katika mikono ya mwanadamu. Daudi akachagua tauni. Na basi Daudi alipochagua tauni, malaika wa kifo akatumwa katika Israeli. Na neno la Bwana linasema kwamba wakafa watu 70,000 siku hiyo. Na malaika huyu wa Bwana alipovuka ili aende Yerusalemu, Bwana akagairi katika mabaya. Akamwambia huyo malaika mwenye kuwaharibu watu, yatosha sasa, ulegeze mkono wako. Naye yule malaika wa Bwana alikuwako karibu na kiwanja cha kupuria cha Arauna. Mwathani Ngai arogocwo. Sitompa Mungu sadaka isiyo ni gharimu. Gadi alimwambia Daudi, sasa ni lazima umuinulie Bwana madhabahu ili Mungu akaweze kukuondolea tauni hii, ili Mungu asimamishe hivi vifo ambavyo watu wa Israeli wamekufa. Na hapa kulikuwa na mtu ambaye alikuwa anaitwa Arauna, na Arauna alikuwa na kiwanja. Na tunaona hapa Arauna, mfalme alipoenda kwake na Arauna akamuona, alienda chini akamuuliza mfalme, ni kusudi lipi ambalo limefanya ukamtembelee? Akasujudu mbele ya mfalme kifulifuli hali nchi. Arauna akasema, bwana wangu mfalme amemjia mtumwa wake kwa kusudi lipi? Na ndipo mfalme Daudi akamwambia kwamba nimekuja kumwinulia Bwana madhabahu, nimekuja kumtolea Bwana sadaka ili akasimamishe tauni. Pendwa, nilipokuwa ninaliwaza neno hili, nilikuwa ninapata ufunuo Mwingi katika maisha yetu, kwa sababu wakati mwingine huwa tunapitia changamoto. Unaweza kosa kupitia tauni, lakini kuna changamoto ambazo huwa tunazipitia katika maisha haya, na zile changamoto zinahitajika ukamwinulie Bwana dhabihu, ukamtolee Bwana Mungu wako sadaka, ukatoe sadaka mbele za Mungu wako. Mtu yule atakayekuambia hatupaswi kutoa sadaka, ujue huyo, ama hatupaswi kusimamisha madhabahu mbele ya Bwana kwa sababu ya maisha yetu, ujue huyo mtu anakupotosha. Ni kwa sababu waliotutangulia waliishi katika hali ya kumtolea Bwana madhabahu, na tunaona hata sasa Daudi alipompata Arauna, Arauna akampatia kile kiwanja, akampatia kuni, akampatia ng'ombe za kutengeneza madhabahu na kutoa sadaka. Daudi akamwambia, siwezi nikamtolea Mungu wangu dhabihu ambalo halijanigharimu. Kwa hivyo ni lazima nigharamike, na kugharamika kule ni lazima nirudi kwa mfuko, ninunue hivi vyombo, ninunue uwanja huu, na ninunue hizi ng'ombe, na ninunue kila kitu ambacho nataka kumsimamishia Bwana madhabahu katika zile zile pesa ambazo zinahitajika. Na hapo akatoa pesa akanunua kile kiwanja ili sadaka yake ikaweze kukubaliwa. Rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Pendwa, wakati utakuja kutoa kitu kikuume mbele za Bwana, wakati utakapokuwa umesimama mbele za Bwana na kutoa dhabihu itakayokuuma wewe, hapo ndipo milango yako itaanza kufunguka, ile ambayo imefunga. Wakati utakachomtolea Bwana wako Mungu wako sadaka ambayo itakuuma, usikie na kweli hii imenigusa, usikie na kweli hii nimetoa jasho kwa kuitoa, hapo ndipo milango yako itaanza kufunguka, na hapo ndipo utakuwa na roho ya kupeana, kwa sababu kama unaweza ukapeana kitu kikubwa na ukasikia kwamba nimesema nikubariki na hiki, basi hata kitu kidogo kwako kitakuwa ni kidogo sana kupeana. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna wakati niliendaga mkesha nikiwa kule Kenya, na yule mhubiri alikuja kuhubiri, akawa anaongea maneno mazito sana, na alikuwa anahubiri ujumbe wa nafikiri kukumbukwa na Mungu. Lakini katika ile hali ya ujumbe wa kukumbukwa na Mungu alipitia mambo na akanena mambo yaliyokuwa mazito sana, na akaniuliza, Mokorino, umewahi toa sadaka mbele za Bwana ambayo wewe ilikugharimu? Sasa nikashindwa, nikawa ninapigana sana na moyo wangu, kwa sababu sasa yeye akihubiri mahali pale, okay, yeye amebarikiwa, na usiseme hujabarikiwa, kwa sababu hakuna mtu ambaye hajabarikiwa. Alikuwa anasema kwamba Mungu alimpa mzigo. Kuna kanisa lilikuwa limejengwa karibu na yeye, mahali alikuwa amejenga, mahali alikuwa anafikiri amekodisha, na akawa amejaribu kuuza uwanja wake, akakosa mtu wa kununua. Bwana akampa mzigo kwa sababu ya lile kanisa, sababu pastor alikuwa anafanya mchango na ulikuwa hautoshi. Akifanya mchango wa kununua uwanja hautoshi. Yule mtumishi akawekwa mzigo na Mungu, akasema sijui alitoa uwanja wake, sijui ndio afanyie hawa aongezee pesa ya harambee. Alikuwa sijui ameuza gari lake, sijui afanye nini. Alikuwa anaongea kutoa kitu ambacho kinakugharimu. Sasa mimi nikawa moyoni mwangu ninapigana vita sana, kwa sababu yeye yuko na gari, mimi Joel sina gari. Yeye yuko na uwanja, mimi sina uwanja. Sasa aliponiuliza, Mokorino, umewahi toa sadaka ambayo imewahi kukuuma mbele za Bwana? Nikaanza kujiuliza, sasa ni sadaka gani ambayo ninaweza nikatoa mbele za Bwana ikaniuma na sina pesa. Ndio Jonathan ni gushono nini? Wakati huo mambo yangu yameinama inama, kazi inaenda tu ni kama inaenda ikibibia bibia.
Lakini ndani yangu nikawa ninasikia katika huo mkesha, ndani yangu nikawa ninapigana vita vya mashauri na moyo, lakini ndani yangu nikawa ninasikia nikiambiwa, uko na nguo, hata kama hauna pesa, uko na nguo nyingi sana, na kuna watu hawana nguo. Nikawa ninasikia kwamba moyoni mwangu ninanenewa, uko na nguo na kuna watu wako uchi. Hizo nguo zote umeweka kwa sanduku ni za nini? Unavaa nguo baada ya mwezi ndio utavaa ingine, ama ingine hata unavaa baada ya miezi 3 ndio unairudia. Hizo nguo zote umeweka kwa sanduku ni za nini? Na wacha nikwambie, Mungu huwa hachezi. Na kuna kipindi huwa kinafika katika maisha yetu tunajaribiwa, na sijui kama umewahi pitia jaribio kama hilo. Jina la Bwana lipewe sifa. Sababu nilipotoka mkesha Friday nikaingia kwa nyumba saa 11, nikaenda nikajiwekelea. Muhunjia nĩatũhunjĩria ũtukũ wothe, na hilo neno likanisumbua sana, lakini nikaenda nyumbani nikijua niko na nguo ambazo ninaweza nikatoa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nikaenda nyumbani na nikalala. Saa 1:30, sijui saa 2, nikasikia mke wangu ananiita. Mimi nimeshikwa na usingizi, nikasikia mke wangu ananiamsha. Nikamuuliza kunani? Kaniambia hapa kuna wamama wamekuja na magunia. Ehe. Mimi kwanza hata nimewapatia chai na maandazi wakunywe. Kwa nini? Wako na njaa. Nikawauliza shida yao nini? Akaniambia wametoka Mai Mahiu, sijui kumechomwa, sijui kumefanyika nini, na wanaenda wakizunguka wakitafuta, sikiza, wakitafuta nguo. Usiku tumehubiriwa, ni sadaka ipi uliwahi toa ikamgusa Mungu? Mimi na moyo wangu tunapigana, sina kitu ya kupeana, lakini nikasikia uko na nguo ambazo unaweza ukapeana. Asubuhi Mungu akaniletea majaribu, sababu nilisema huyu ni Mungu ananijaribu, sababu nimeshawishiwa ndani yangu na Roho wa Mungu. Roho Bwana ananishawishi ya kwamba Joel, wina nguo ungeheana nguo icio ciothe wigĩte nĩ ciake. My wife aliponiambia hawa watu wanataka nguo, nilimwambia enda kwa sanduku na utoe ile nguo yote utaona ni mzuri upeane. Hata sikutaka kujua ni nguo gani alikuwa atoe na ni nguo gani alikuwa. By the way tulisaidiana. Tulisaidiana, nikazitoa, nikabaki bila nguo. Nilibaki na nguo kidogo sana. Nikamwambia Bwana, kama hii ndio mtego umeniwekea, mimi hiyo unishiki. Na kwa sababu nataka mambo yangu yafunguke, na hili ndilo lile jaribu Bwana umeniletea, hili nitapita kwa jina la Yesu. Nikachukua nguo zangu, matruza na mashati, nikaweka mahali, nikawapatia hao mama, nikawaambia endeni na Bwana awe nanyi. Jina la Bwana lipewe sifa. Wamama hao wakaenda. Na mpendwa, kutoka wakati huo nilipolisikia neno hilo na nikataka sana kulifuatilia, mambo mengine yangu yalifunguka wakati huo. Nimekuwa na maisha ya stagnation kwa muda mrefu sana, maisha ambayo haungeniitisha shilingi 5 nikupatie. Lakini tangu wakati huo ninakumbuka vizuri sana, mambo yangu yalianza kufunguka kidogo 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 mpaka mahali yamefika. Uko pale na pengine unajiuliza kama nini, kama mimi nilivyokuwa ninajiuliza, utapeana nini? Daudi anamwambia Arauna, siwezi nikamtolea Mungu wangu dhabihu ambalo halijanigharimu. Unajua kule Kenya na watu wengi tuko na tabia ya kupeleka nguo kwa children's home, lakini zile nguo tunazozipeleka ni zile watoto wetu zimewaacha na ni sawa, ni zile ambazo zimeraruka na ni sawa. Kwa nini upeane zile nguo ambazo unajua watoto wako zimewakataa ama zimeraruka? Hizo ndizo unachukua unapeleka kule kwa children's home. Mpendwa, hilo si dhabihu ambalo linakuuma. Unapeana kwa sababu hauzitumii, unapeana kwa sababu hauna haja nazo. Lakini ujumbe wetu wa leo unatufundisha kuhusu kumtolea Mungu sadaka inayokugharimu. Daudi akamwambia Arauna, siwezi nikamtolea Mungu wangu dhabihu ambalo halijanigharimu.
Nataka muangalie Mungu alipomjaribu Ibrahimu katika kitabu cha Mwanzo 22. Neno huwa linasema kwamba baada ya mambo hayo Bwana ama Mungu akamjaribu Ibrahimu amtolee Isaka mtoto wake ambaye alimpata kwa miaka mingi na hakuwa na tegemeo la kupata mtoto mwingine kwa sababu ya miaka vile ilivyokuwa imesonga. Lakini Ibrahimu akamwamini Mungu, akajua ni Mungu alinipa mtoto huyu katika uzee na ni yeye ameniambia nimtoe, nitaenda kumtolea Bwana. Ibrahimu akachukua kuni, Ibrahimu akachukua kisu, Ibrahimu akachukua na punda na wafanyikazi, wakaenda asubuhi na mapema. Na wakiwa njiani, Isaka anamuuliza, baba, kuni za dhabihu ndiyo hizi, kisu ndicho hiki, lakini je, kondoo wa kumtolea Bwana sadaka atatoka wapi? Nataka uangalie hiyo picha ya Ibrahimu akienda hivyo, mawazo yale aliyokuwa nayo ya kwamba ameenda kumtolea Bwana mtoto wake wa kipekee, hana mwingine. Mpendwa, mwangalie Ana wa Elkana, amezaa Samueli na hana tumaini la kupata mtoto mwingine, lakini amemwacha katika madhabahu, amemwacha mtoto yule pale, akamwachia Eli. Unadhani Ana alikuwa na mawazo yapi akirudi nyumbani baada ya kumpatia Mungu mtoto yule? Haleluya! Imemgharimu Ana, ilimgharimu miaka mingi, na kwa sababu ya kumtolea Mungu sadaka iliyowagharimu, basi wakabarikiwa na watoto wengine, Elkana na mke wake Ana. Ibrahimu akawa baba wa mataifa. Kwa hivyo ni lazima tujifundishe, hata kama unataka kumtolea Bwana sadaka, mtolee Mungu sadaka itakayokugharimu, kwa sababu utakapomtolea Mungu sadaka itakayokugharimu, wewe ndiye utakayebarikiwa, wewe ndiye utakayeinuliwa, wewe ndiye utakayefunguliwa milango pamoja na jamii yako. Tujifundishe wapendwa, kumtolea Mungu sadaka ambazo zinatugharimu. Sio tu kusikia wacha nipeleke hii, hapana. Ikiwa naweza nikakupea koti, ujue sina ugumu wa kupatia kiatu. Naweza nikakupea kwa sababu nimepita katika mtihani huo wa kupeana. Lakini kama huwezi nipatia kiatu na sina, basi hata koti huwezi nipea. Jina la Bwana lipewe sifa. Kama ninaweza nikatoa 1000 kwa mfuko nikakupatia, ujue hata 100 ninaweza nikakupatia. Lakini kama sijatoa 100 nikupee, 1000 itakuwa ni ngumu sana. Neno hili huwa linanifurahisha. Na Daudi alipomtolea, wacha tuendelee hapa kidogo. Lakini mfalme akamwambia Arauna, la sivyo, lakini kweli nitavinunua kwako kwa thamani yake, wala sitamtolea Bwana Mungu wangu sadaka za kuteketezwa zisizo ni gharimu. Hivyo Daudi akakinunua hicho kiwanja cha kupuria na wale ng'ombe kwa shekeli 50 za fedha. Naye Daudi akamjengea Bwana madhabahu huko, akatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani. Basi Bwana akamrithia. Basi Bwana aliirithia nchi na tauni ikazuiliwa katika Israeli. Hawakufa watu tena, hawakufa tena watu, kwa sababu Bwana aliipokea sadaka ya Daudi aliyoigharamikia. Pengine unasumbuka sana na maisha yako, lakini ni kwa sababu kumbe umekuja mkono. Pengine unasikia hali za maisha hazikuendei vizuri, kumbe ni wewe haujajua jinsi ya kutafuta Mungu katika hali ya kumtolea. Wacha kumpimia Mungu kiwango. Pengine umebarikiwa na kazi nzuri, Na wakati mwingine unasikia unasawishika utoe, lakini unaona ukitoa zitakwisha. Pendwa, hilo ni jaribu kama lile lililonikujia wakati ule wa mkesha. Sababu Mungu huwa hakwambii utoe kile kitu ambacho huna. Mungu huwa anakuambia utoe kile kitu ambacho uko nacho. Na kwa hiyo katika ujumbe huu ujifundishe na mimi pia nikaweze kuelewa ya kwamba inanipasa nikamtolee Mungu wangu sadaka itakayonigharimu, sadaka itakayomgusa Mungu. Kutoa sadaka inayonigharimu ni kumaanisha sadaka hiyo inamgusa Mungu. Na kama sadaka hiyo inamgusa Mungu, basi nitabarikiwa. Siongei sana sana mambo ya pesa, hapana, usinielewe vibaya, lakini toa kile kitu ambacho unasikia unafaa kutoa. Ukiona mtu yuko na haja, msaidie. Mimi nilitoa nguo kwa sababu hizo ndizo nilikuwa nazo, sikuwa na pesa za kupeana. Na Roho Mungu akanisawishi, Joel wewe na nguo, Joel uko na nguo, peana nguo. Na usiku huo Bwana hakuacha uishe, akatumana asubuhi. Praise the name of the living God. Je, umewahi mtolea Bwana sadaka iliyokugharimu? Umewahi ingia katika maisha yako ukamtolea Bwana sadaka iliyokugharimu? Wewe ambaye huwa unakusanya nguo upeleke kwa watoto wa children's home, wacha kupeleka nguo zilizoraruka. Chagua nguo nzuri nzuri, peana nguo hiyo. Hata huyo mtoto akisimama kanisani aruke nayo, moyo wa huyo mtoto ukishangilia Mungu, Jehova ari matu-inĩ akarekereria kirathimo. Lakini si kupeana nguo zikawekwe viraka, kwa sababu wewe huzitumii na watoto wako hawawezi wakazivaa. No, mtolee Bwana Mungu wako dhabihu ambalo litakugharimu. Kwa hivyo neno hilo ndilo ambalo nimesikia tukaweze kusemezana na wewe siku hii ya leo, na ninaamini ya kwamba Bwana atakubariki. Ninajua Bwana ataendelea kukubariki utakaposimamisha dhabihu ambalo umeligharamikia. Usitake kumtolea Bwana sadaka za bure bure. Hapana. Wakati mwingine sikia kwamba uko na kutoa sadaka inayokuuma. Uko na kutoa sadaka inayokuuma. Haleluya. Usikie hata ukipatia Joel shati, husikii shida. Usikie kwamba hata ukienda upate mtu umpatie kitu fulani, husikii shida. Sadaka iliyokugharimu. Na Bwana akifurahia sadaka hiyo akiwa mbinguni, anaachilia baraka juu ya maisha yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Daudi akamwambia Arauna, siwezi nikamtolea Bwana dhabihu ambalo sijaligharimikia. Hata wewe usimtolee Bwana sadaka ambayo haijakugharimu. Bwana akubariki. Tutakutana katika siku hiyo nyingine ili tukaweze kujifundisha neno la Bwana. Shalom, hadi wakati mwingine. Bwana